Hujambo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo popote pale ulipo, nikiwa na furaha kukualika na kukaribisha katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Hili ni jukwaa ambalo linatuelekeza katika maandiko matakatifu juu ya kile wanachokiamini Waadventista kupitia Biblia na Biblia peke yake. Mimi ni Manase Rusaka, mwenyeji wako. Ninakualika uweze kuungana pamoja nami katika wasaa huu, lakini siko peke yangu, niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Karibu sana.
Asante sana.
Unaendelea vizuri?
Mimi namshukuru Mungu, afya na uzima tele.
Amina.
Amen.
Mchungaji, juma lililopita tulikuwa tukitazama majina ya Yesu na tukagundua, tulianza kutazama jina la Yesu
Tulianza. Yeah. Majina ya Yesu tulianza na jina la Yesu.
na jina la Yesu wenyewe, na hili tukaliita kwamba ni jina binafsi ambalo alipewa baada ya ujumbe ule baba yake, ujumbe kutoka mbinguni kwamba utamwita Yesu.
Alipewa na baba yake. No. Malaika. Yes.
Basi nadhani tutaanzia hapo, lakini kabla ya kwenda mbali ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante tena kwa wasaa huu uliotupatia, na asante kwa ajili ya kipindi hiki pamoja na mtazamaji aliye kando ya runinga yake.
No.
Tunaomba uvuvio wa Roho Mtakatifu ukatuongoze na ujumbe wako ambao umeukusudia ukawafikie watu wako kwa ajili ya utukufu wako wewe mwenyewe katika Kristo Bwana wetu. Amen.
Amina.
Naam, mchungaji, pengine sasa bila kupoteza wakati, kwa muhtasari tu, kwa muda mfupi sana, ni kuombe utupitishe kile hasa tulichokigundua katika jina hili binafsi la Yesu.
Now, jina binafsi la Yesu. Gabrieli, Mathayo anamnukuu Gabrieli akimwambia Yusufu, nawe utamwita huyo mtoto, wewe ni baba wa kambo. Sasa baba yake juu ametuma jina kwa mtoto atakayezaliwa, utamwita jina lake Yesu, Yoshua au Yehoshua. Mnakumbuka yule mtumishi wa Musa? Utamwita, maana huyu ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka katika Misri ya dhambi na mauti na kuingiza katika ufalme wake. Atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Zaburi nani, Mathayo 1:21.
Hilo ndilo tuliloliangalia kwa kina,
Naam. Kwa hiyo ni jina la binafsi, anaitwa. Ukimwambia Mariamu anamuita Yesu niletee chumvi, ni jina lake, lakini lina maana hiyo.
na tuligusa kuhusiana na majina kama hayo ambayo walikuwa wanapewa watu wengine. Yalikuwa na tofauti gani? Yaani watu wengine wanaitwa Yesu,
Sasa au hawakupewa na Baba wa mbinguni? Maana hili jina walipewa na baba zao.
walipewa na baba zao.
Huyu amepewa na Baba wa mbinguni, na akiainisha aina ya utume au hatima ya huyu mtoto.
Asante sana. Basi mtazamaji, hayo tuliyagusia katika kipindi kilichopita kuhusiana na jina binafsi la Yesu, na hii leo tutaingia katika sehemu nyingine kutazama majina mbalimbali ambayo yanamhusu Yesu na kumtambulisha. Na hii leo tunaangalia majina ya kikazi au majina ya kiofisi ya Yesu. Mchungaji, sasa hapa mtazamaji anaweza kuwa na wasiwasi kwamba Yesu naye alikuwa na ofisi.
Sasa kwa mfano wewe si unaitwa Manase Rusaka, hilo ni jina lako binafsi, lakini una majina ya ofisi.
Naam.
Hatushangae ukiitwa mtangazaji, mtumishi, kuna mengine unayo au nimeishia hapo? Okay, tuishie hapo. Kwa hiyo Yesu naye alikuwa na jina alilopewa na baba yake Yesu, Yoshua, lakini pia alikuwa na majina yaliyoainishwa na manabii. Huyu aliyeahidiwa, huyu mwana aliyeahidiwa atajulikana kwa nafasi ipi, au atavaa viatu gani, atafanya majukumu gani, yaani atatimiza huo wokovu kwa kuvaa majukumu gani, ofisi kwa ofisi ipi, kama ofisi ipi.
Kwa ofisi.
Ziko tano.
Ndio.
Nianze na moja.
Anza na moja.
Tunaanza na nabii.
Alikuwa nabii.
Nabii ni ofisi. Nabii ni kazi. Manabii walikuwa watu wa namna gani? Wajumbe, si ndio hivyo eh?
wenye ujumbe kutoka kwa Mungu kwa watu wake. Na manabii siku zote walikuwa wanahimiza watu wa Mungu waweze kufanya anayotaka Mungu. Na tukianza na nabii mkubwa kabisa kama Musa. Nakumbuka Musa ni mmoja kati ya manabii wakubwa kabisa. Ameandika vitabu vitano na manabii waliofuata utakuta wanajenga kutoka katika vitabu hivi vitano. Wanaendeleza ofisi ile ile wakiwahimiza Israeli kuwa waaminifu kwa Mungu. Maana ndio ujumbe mkubwa, kuwa waaminifu kwa Mungu ili waweze kuwa baraka ulimwenguni. Sasa kwa mfano Yohana sura ya kwanza mstari wa ngapi? 12, tunaanza kuona Yesu akioanishwa kwa ofisi ya nabii kama Musa. Yohana 1:12 pale inasema, nimefika pale, hujafika, ngoja, nimefika tayari 1:12. Of course anasema waliompokea alifanya kuwa watoto wa Mungu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. 17, kwa kuwa torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli. Kwanza pale nyuma anasema kwa kuwa katika utimilifu wake huyo Yesu, huyo neno alifanyika mwili, sisi wote tulipokea neema juu ya neema. Sasa sikiliza, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, nabii huyo. Alafu sasa anasema neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa wakati mwingine tunadhani kwamba ni kama ingetajwa bali. Na neema juu ya neema. Torati ilikuwa neema. Yes, ilikuwa ni zawadi, ilikuwa ni hekima, maarifa ya Mungu ambayo wengine hawakuzawadiwa, mataifa wengine, ilikuwa neema ile. Lakini neema juu ya neema. Kwa hiyo sasa ile torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Sasa lakini anasema kweli na nini? Kwa mkono wa Yesu. Sasa anasema 17 pale anasema neema na kweli, na uaminifu wote wa Mungu. Kwa mfano yale yote ambayo Mungu aliagiza, yote aliahidi, sasa yanapatikana katika utimilifu wake, katika neema yote na ukweli wote, uaminifu wote wa Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo Yohana anamtambulisha, lakini hata Mathayo ukimwangalia.
Asante mchungaji. Na kwa sababu Yesu anatambulishwa kama nabii kwa maana ya ofisi, labda sasa kwa sababu ya zama hizi kumetokea manabii na hapo kale pia kulikuwa na manabii, labda mtu fulani hivi angetamani kufahamu kwamba hivi ni zipi hasa sifa za mtu anayepaswa kuwa nabii? Manake katika zama hizi kuna manabii wengine ambao hata mimi naweza nikajiita nabii. Lazima mtu aitwe na katika ofisi hiyo na mtu mwingine, au anaweza kuanzisha ofisi ya kinabii
Sasa vitu vya ajabu sana. Hata Yesu mwenyewe alihisiwa ni nabii wa uongo. Kwa hiyo hata manabii wa kweli wanaweza kuhisiwa. Kwa hiyo ni swali zuri sana. Ila kuanzia Musa mwenyewe alishawatahadharisha watu wa Mungu. Akasema ikitokea kati yenu mtu anajiita nabii, alafu anawaelekeza mwende mkaabudu miungu mingine. Kumbuka kazi ya nabii ni kuwaelekeza watu wawe waaminifu kwa Mungu, kwa wito Mungu aliyowaitia.
kwa Mungu.
Sasa hawa wanasema eti nabii anasema kwa jina la Yesu nendeni upande wa pili, nendeni upande ule, au baraka na Mungu anaonekana pia kwa upande ule wa pili ambao ni wa adui. Anasema mtu wa namna hiyo. Hata Yesu mwenyewe alionya, anasema naonyesha njia. Naonyesha njia, lakini mimi mtanipima kwa matokeo yake, na nabii yoyote mtampima kwa matokeo. Mimi ukisikiliza maneno yangu utafananishwa kama mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Kwa sababu neno la Mungu ambalo manabii wanasema ni kwa ajili ya usalama, ni kwa ajili ya kutufikisha kwenye hatima ambayo Mungu anataka tuifikie. Lakini nabii yoyote atazungumza, atachanganya ya Mungu na ya adui, lakini mwelekeo wa hayo unayoambiwa yanakupeleka wapi?
Na ndio maana anasema mtawatambua kwa matunda yao. Ukisoma katika lile hubiri la Yesu pale mlimani katika Mathayo sura anapomaliza sura ya 7 anasema manabii wa uongo wanajivisha ni kama kondoo wanajivisha,
Mbwa mwitu
ni mbwa mwitu anajivisha ukondoo, wanafanya miujiza na nini, lakini Yesu hawamjui na Yesu naye hawajui, lakini kwa jina lake. Kwa hiyo haijalishi mtu kusema kwamba nimeoteshwa au nimesoma, anakuja mimbarani na ananukuu vifungu, lakini kama vitupeleke kwenye neema na kweli inayofunuliwa katika Yesu Kristo, uwe makini. Yesu ni nabii aliyekuja sio kuondoa, sio kuzungumza tofauti na manabii.
ni nabii.
Sasa kwa swali lako, Yesu alipouliza watu wanasema mimi ni nani? Unajua watu walikuwa wanamuona Yesu kweli kama nabii. Ongea yake tu. Alikuwa anapambana na wafalme, watu wenye madaraka kama Yeremia pia, kama Yeremia, kama Elia fulani. Na watu walikuwa wanasema wewe ni kama Elia. Wewe ni kama Yeremia na kama Elia. Sasa naomba nikwambie, Elia alituhumiwa kwamba ni mtaabishaji wa Israeli kwa sababu alikuwa anaenda kinyume na mfalme Ahab. Soma habari hizo katika nani. Yeremia pia alikuwa anaonekana na mfumo uliokuwepo wakati huo na viongozi wa hekalu kama msaliti. Maana ujumbe wake kutoka kwa Mungu ni kwamba jisalimisheni kwa Wababiloni hawa, na hii nyumba kwa sababu ya maovu yenu, hii nyumba ya Bwana ambayo mnajitambia hii inaenda chini.
Naam, mchungaji, sasa kwa sababu tumeangalia uthibitisho kwamba Yesu alikuwa nabii, labda sasa katika ofisi yake ya kinabii ni mambo gani hasa ambayo aliyafanya kama nabii?
Nabii.
Kwa sababu umeanza kugusia hapa kwamba Musa aliandika vitabu, tunaona jinsi alivyowaongoza wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi.
Nimekupata Mathayo sura ya 5 mpaka ya 7 ni mfano tu mmoja mzuri, lakini hata Mathayo mwenyewe ana blocks au ana sections kama 5 za mafundisho ya Yesu yanayojengwa juu ya manabii, lakini ni neema juu ya neema, ni katika ujazo wake, utimilizo wake, yale Mungu aliyokuwa anayataka katika Israeli. Sasa huyu nabii sio kwamba anayatangaza tu, anayamwilisha, anayatenda. Anasema nifuateni, nisikilizeni, lakini pia nifuateni. Nimekuja kutimiliza yaliyonenwa na manabii na mitume. Sio tu kuwatangazia fanyeni, ninayafanya, ninatimiliza. Kwa hiyo alifundisha, alitenda.
Yesu akiwa hapa duniani kama nabii alifanya, alitenda, akawaelekeza watu wamfuate. Baada yake yeye watu wameshamfuata. Kabla ya hapo kulikuwa na manabii. Leo je, kuna ofisi hiyo ya kinabii ambayo tunatarajia labda pengine mtu mwingine anaweza kutokea?
Kwanza naomba nikwambie, kulingana na Mathayo sura ya 12, Yesu anawaainisha wanaomfuata, wanaomsikiliza kama manabii. Mimi hapa nikikwambia ni nabii, usije ukaniona mimi nabii. Utasema kivipi? Ninafundisha, nina ujumbe kutoka kwa Mungu, maana ndio kazi ya manabii. Ninawaelekeza watu kuwa waaminifu kwa Mungu sawa sawa na Yesu.
Wewe ndiyo unayejishuhudia. Je,
Sasa hii ni ofisi niliyopewa, siwezi kuikataa. Kuikataa na mkataa aliyenituma.
sasa tunapata wapi uhalali wa kumkataa nabii mwingine anayeweza kujitangaza hivyo?
Hebu naomba nikwambie, swala sio kwamba nijitangaze mimi nabii. Naomba nikwambie, mimi nikija kwako, kwa mfano, kwa Mathayo, nadhani ilikuwa ni Mathayo 11, 12. Nina ujumbe kwa Bwana. Unaniona hivi hivi nimechoka choka na jua la Dar es Salaam na nini, na kiu ya maji. Ukanidharau. Hata maji usinipe, ukanipa nusu au vyovyote vile. Anasema mahali pengine, anasema maneno hayo, anasema yani kumkataa nabii huo mji huu ni hasara, kama ambavyo Yerusalemu kumkataa Yeremia ilikuwa ni kwa hasara yao. Kwa hiyo swala sio kwamba mimi nijitangaze, yani wewe nikizungumza ya Mungu nasema kweli nabii yuko katikati yetu. Na ofisi ya manabii, naomba nikwambie, Musa sasa si alikuwa nabii katika hizo? Yoshua akamwonea wivu. Roho ya Musa ilipo Mungu alipoichukua akawapatia wazee 70 wa Israeli.
Akasema nani, na mwingine akaonekana ananena kambini. Hiyo kisa hicho vizuri. Yoshua akasema kuna mtu mwingine ananena, bwana ananena kambini na hakuwepo katika karamu hii wakati umewaita, naye alitakiwa kuwepo hapa. Akasema wewe unanionea wivu. Unanionea wivu. Mimi nitamani Israeli yote iwe manabii. In fact sisi tunaitwa, sisi ni uzao wa manabii. Sisi ni manabii. Yaani kama Yesu ni nabii na wewe umetumwa kufundisha au kumwakilisha Yesu, kuelekeza watu kwa Mungu, uko katika ofisi ya nabii. Roho ya unabii ni moja kati ya sifa inayoainisha watu wa Mungu.
Kabla hatujaenda katika mapumziko mafupi na tukitoka katika ofisi ya unabii, unajua mchungaji, kidogo katika zama hizi kumekuwa na changamoto hivi. Unataka kuniambia kwamba shida sio ya wale wanaojiita ni manabii, shida ni ya wale ambao wanawafuata, kwa maana kwamba hawawapimi katika maandiko. Kwa sababu kama kila mtu atatokea na kusema kwamba mimi napeleka ujumbe wa neno la Mungu na waelekeza watu wa Mungu katika njia sahihi kwa mujibu wake, na akajiita nabii, wanaopaswa kufanya kazi ya ziada ni kina nani? Ni wale wafuasi wake ndio wanaotakiwa kumpima katika maandiko matakatifu, au inatosha tu yeye kusema kwamba mimi ni nabii kwa sababu napeleka au naelekeza watu kwa Mungu?
Yesu anasema watatokea manabii wa uongo. Anasema watatokea makristo wa uongo, watafanya miujiza kwa jina langu. Haya mambo yote Yesu, kwanza Yesu aliagiza tukafundishe kama manabii, aliagiza tukafanye miujiza kwa jina lake na nini. Sasa watu wakitokea kama wanavyosema, kwa kuwa tumetahadharishwa kutakuwa na miogo yenye sumu na miogo ya kuliwa. Sasa we kama mlaji, si unaiangalia hii ni ya kuliwa, hii si ya kuliwa. Lakini mtu akisema kwamba mimi na miogo, nauza miogo, biashara urie. Na Yesu hawazuii kwamba watu wasijiite manabii. Kuna manabii wanaojiita manabii na ni wa kweli, wasikilize. Kwa mfano mimi nikisema mimi ni nabii, unanikataa, unasema haiwezekani, Yesu unabii uliishia kwa Yesu Kristo tu au na nani fulani fulani, hiyo hakuna, hiyo ofisi haipo. Hiyo si kweli.
Asante sana, tutakupima kwenye maandiko ndipo tujue kwamba we ni nabii wa kweli au ni nabii wa
Na maandiko kama yanavyotimilizwa katika Yesu.
katika Yesu. Asante sana mchungaji. Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, mahali ambapo tunatazama kile wanachokiamini Waadventista kupitia maandiko matakatifu, yani Biblia. Na leo tunaangazia kuhusiana na majina ya kiofisi ya Yesu Kristo. Tutakwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tutatafuta jina lingine la kiofisi la Yesu na kazi yake na jinsi linavyomtambulisha. Tafadhali usiondoke, tutarejea hivi punde. Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, asante kwa kuchagua kuitazama Hope Channel Tanzania na kipindi hiki cha Ufunguo wa Matumaini. Hii leo tunaangalia majina ya kiofisi ya Yesu Kristo, na tayari tumeangalia jina la Yesu kama nabii na ofisi hii ya kinabii. Mchungaji, kwa kifupi sana, manake tumezungumzia kuhusiana na ofisi ya nabii, lakini hatukumtofautisha Yesu na manabii wengine. Kwa kifupi, ni kitu gani ambacho kilifanya nabii Yesu kuwa tofauti na manabii wote waliopita?
Manabii wote waliopita walikuwa wanatabiri atakuja nabii atakayekuja kuwafundisha yote. Ukiangalia hata Yohana sura ya 4, yule mwanamke Msamaria anasema tunajua Masihi atakuja, atatufundisha yote. Nabii yule.
Musa alisema atakuja nabii yule atakayekuja kuwafundisha yote. Sasa alipokuja, kwa mfano kwenye Mathayo sura 5 mpaka 17, amekuja kufundisha yote, kutimiliza yote, sio tu kwa maneno kusema fanyeni hivi, mmesikia nami nawaambia fanyeni hivi. Anatangulia mbele kutimiza, kufanya hayo anaowaambia, na anawaita na anasema yani, kwa kuwa nimekuja sasa nisikilizeni, sasa nifuateni.
ambayo manabii wengine hawakufanya.
Haitoshi kumsikiliza Musa na zile amri zote, nimeshika zote, uingie uzimani. Ni kumfuata ndio unaingia uzimani. Na unajua njia yake inapita wapi? Ni utii hata mauti. Na ndicho ambacho Mungu alikuwa anataka katika Israeli, na ndicho ambacho alikuwa anakazia, utiifu mpaka mauti. Na upande wa pili ni uzima. Sasa
Asante sana mchungaji, hilo ni jina la kiofisi la Yesu nabii.
nabii,
Jina lingine ambalo ni la kiofisi la Yesu.
tuunganishe majina ni mawili tena, mfalme, kuhani.
Naam. Mfalme na kuhani.
Zaburi ya 110 ni unabii kuhusiana na Masihi atakayekuja. Anasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wa kuume, wangu wa kuume, hata nitakapowafanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Akaendelea. Nne anasema Bwana ameapa wala hatagaili, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkizedeki na kadhalika. Aha, anatarajiwa mfalme akae mwana wa Daudi, bwana wa Daudi yote hayo, lakini kama mfalme akae kwenye kiti, hakikishe maadui zake wote wawe chini ya miguu yake na atawale watu wake kwa amani, sio hivyo? Lakini pia anasema huyo huyo ndiyo kuhani. Na Yesu alikuja kutimiza yote haya.
Ni wakati gani alifanya kazi za kikuhani, wakati gani alifanya kazi za kifalme?
Na huwezi kumtenganisha Yesu katika ofisi hizi. Hakuna wakati unasema sasa na switch mode, natoka kwenye unabii naingia kwenye ukuhani. Haiji hivyo
Yote yanafanyika kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Kwa sababu kwenye
Sasa tuainishe kwanza nini maana ukuhani, nini maana ya ufalme.
ndio.
Mfalme tutakuja kuangalia majina baadaye ya mifano ya Yesu. Ni kama mchungaji ambaye mchungaji anapigania kondoo dhidi ya maadui, wanyama wakali, si ndio hivyo? Lakini analisha, lakini pia analaza. Sasa nabii nani, mfalme Daudi aliitwa kama mchungaji, si ndio hivyo? Kuangalia watu wake. Lakini pia ni kama nabii kuwa mfano, kuwa mfano kwa watu wake. Sawa. Lakini pia ukuhani pia ni kama uwakilishi. Mfalme ni mwakilishi wa Mungu. Yani yale mapenzi, kulisha kondoo, kuangalia wale kondoo, anamwakilisha Mungu. Maana Mungu ndio mfalme wa wafalme, ndio mtawala wa wafalme. Sasa kwa Waisraeli Mungu anaweka mwakilishi wake mfalme, awaangalie watu wake, awahudumie watu wake. Awahudumie sio tu kwa chakula, awafundishe, ndio hekima, ndio kama nabii pia na kadhalika. Alafu tunapokuja kwenye ukuhani, kuhani ni kama mpatanishi, ni kama mwakilishi, ni muunganishaji kati ya hawa watu wa Mungu na huyo Mungu ambaye ni mtawala wa vyote. Sasa yote haya Yesu aliyafanya kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja. Kwa kifupi, mchungaji, unachotaka kusema ni kwamba haya majina ya kiofisi ya Yesu yalikuwa ni shughuli zake, yani shughuli zake ofisi hizi zilikuwa zinatambulisha kile alichokuja kukifanya kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
Naam.
Na sasa tunapohitimisha, pengine ni ujumbe gani hasa ambao unataka mtazamaji aondoke nao hasa katika kuangalia hizi ofisi au majina haya ya kiofisi ya Yesu Kristo na kazi aliyoifanya? Kwa kifupi.
Tunaposoma Biblia kutafuta kumwelewa Yesu na mambo aliyoyafanya, tunaweza tukayamuelewa vizuri ikiwa kama tunaona anafanya kama nani. Anafanya kama Yesu, ndio ile jina tulizotoka kuzungumza. Anafanya kama nabii. Kumsikiliza nabii ni kumsikiliza Mungu. Akizungumza msikilize yeye, ni gharama kutomsikiliza nabii.
Lakini pia huyu ni mfalme wa kiti cha Daudi kama Zaburi 110 inavyozungumza, ni mfalme wa Israeli, lakini kwa ajili ya mataifa yote. Sawa? Lakini pia huyu ni mwakilishi wa wanadamu kwa Mungu kama kuhani ambaye tunaona anakuja kujitoa kafara. Unaweza kuelewa maongezi yake, kwa nini kuhani aende kufa tena? Ni kuhani huyu, ni lazima aende. Kwa hiyo lazima uchukue picha zote hizi kumuelewa Yesu.
Nakushukuru sana mchungaji kwa kushiriki pamoja nami katika kipindi hiki siku ya leo. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji atakuwa amenufaika na kubarikiwa sana na kipindi hiki.
Amina.
Basi mtazamaji, hatuna la ziada kutoka katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini. Muda wetu hautoshi kueleza mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya kwa ajili yetu, lakini tutaendelea kuangalia kile wanachokiamini Waadventista kupitia maandiko matakatifu, yani Biblia na Biblia peke yake. Kwa niaba ya mchungaji Enos Mwakalindile, naitwa Manase Rusaka, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, tunapokwenda kuhitimisha kipindi chetu, mchungaji, karibu tuongoze kwa ombi.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kutupa Yesu, kutupa mfalme, kutupa nabii, kutupa kuhani, ili sisi tuweze kuwa na uzima tele.
Amen.
Baba, tunampokea kwa majina yote haya, tunasalimu amri kwake na tunaomba utufundishe, utuongoze kutoka mautini na kuingia uzimani, kuachana na walimu wote wa uongo, kuachana na watumishi wote ambao hawatupeleki kwako, lakini tukakusikilize wewe kama kumsikiliza Yesu ambaye Baba ameshuhudiwa vizuri na mitume na manabii. Jina lako litukuzwe unapotuleta tena kesho, wakati mwingine, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.